Za kutwa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo ya Machi 17, 2026. Huko na Mipendo Gorton. Watu wawili wamefariki dunia huku wengine watatu hawajulikani walipo mara baada ya jahazi la mizigo lililotokea bandari ya Mpangani kuelekea bandari ya Mkokoteni visiwani Zanzibar, walilokuwa wakisafirishia mizigo kupoteza mwelekeo katika eneo la Nungwi na kuzama jahazi lililosadikiwa kuwa na watu 12. Kwa mujibu wa shirika la wakala wa meli TASAC ni kwamba jahazi hilo lilikuwa limebeba mizigo mbalimbali huku likiwa na nahodha mmoja pamoja na mabaharia sita, ambapo baada ya nahodha kuondoka bahari ya Pangani inasadikiwa alipakia abiria watano kinyume na utaratibu wa usajili wa chombo hicho. Akizungumza na wanahabari, mhandisi Christopher Mlelwa ambaye ni kaimu afisa mfawidhi TASAC mkoani Tanga amesema kuwa ajali hiyo imetokea Machi 14 siku ya Jumamosi baada ya jahazi hilo kupoteza uelekeo na kutokana na hali ya hewa na kupelekea kuzama.
Kwa hiyo kimsingi kwamba kwa kuzingatia taratibu za usajili wake, na maana chombo hicho kimekiuka utaratibu na kilibeba abiria kinyume cha utaratibu. Sasa kimebeba eneo gani? Maana yake kutoka bandari ya Pangani wanaweza kuwa wana shortcut mbalimbali, wanaweza kaingia kwenye nani cluster au bandari nyingine bubu kama Ushongo na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi, taarifa tuliyopata kutoka kituo chetu cha utafutaji na uokoaji kwamba abiria watu saba waliokolewa na taasisi zetu za utafutaji na uokoaji ambayo ni KMKM wakishirikiana na vikundi vya manahodha Ushongo na sehemu nyingine, lakini watu watatu bado hawajaonekana, lakini miili miwili inasadikika imeonekana maeneo ya Mkokotoni. TASAC tunasisitiza kwamba vyombo vifanye kazi kulingana na leseni ambazo wamepewa na usajili ambao wamepewa. Chombo cha mizigo kinapaswa kubeba mizigo na kiruhusi kubeba abiria. Kwa eneo la Pangani lote kwa ujumla, hatuna chombo ambacho kimesajiliwa kubeba abiria kukatiza kwenda moja kwa moja upande wa pili. Vina vyombo ambavyo vimesajiliwa ni kwa ajili ya kutoa huduma za maeneo ambayo ni karibu kwenye mahoteli na kadhalika, kuwapeleka watalii kwenye maeneo ambayo yapo karibu na kando kando ya bahari, sio mbali mrefu kutoka bahari.
Hiyo tunasisitiza sana kwa ajili ya usalama wetu na kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wetu, tuendelee kuchukua tahadhari. Tunashukuru serikali, tunashukuru Mheshimiwa Rais, serikali imewekeza sana katika mambo ya miundombinu ya bara na baharini. Tuna vyombo vya kisasa, tuna mambo ya utabiri wa hali ya hewa ya kisasa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa ajili ya hali ya hewa. Matatizo yaliyotokea haya ni kwa kutofuata sheria. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa ajili ya kuokoa watu wetu, lakini kwa ajili mtu mmoja ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Tunasisitiza tena kwamba sisi kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Pangani, kila chombo kinapo kabla hakijaondoka lazima kisajiliwe kwamba kina mzigo kiasi gani na kina watu wangapi. Kwa hiyo ikifanyika kinyume chake, ikafanyika kwa njia za kienyeji, ndio inaleta madhara. Kwa hiyo hata ufuatiliaji wa kufuatilia matatizo yaliyotokea inakuwa ni ngumu, kwa sababu chombo kimeandishwa inaondoka na watu saba, lakini ikitokea dhahma au ajali inaonekana watu 15 na kuendelea. Kwa hiyo hilo limesisitizwa sana na tunalisisitiza, tunalizuia ili tuweze kuokoa maisha ya watu wetu. Lakini sheria inataka kwamba kama una mzigo, mzigo uende na chombo ambacho kimesajiliwa, alafu wewe safiri kwa vyombo ambavyo vimehalalishwa kwa mujibu wa sheria. Maana utapitia Tanga au maeneo mengine yote ili kukutana na mzigo wako upande mwingine. Kwa hiyo tunasisitiza ili tuweze kuokoa watu wetu na tuweze kuokoa uchumi. Lakini
Changamoto na wanafanya biashara na wenzetu wafanya biashara, kwa mfano matatizo kama haya yanatokea ya jahazi kuzama, na bwana, unakuta kwamba wakati mwingine wafanya biashara tunapowaambia kwamba msisafiri na jahazi kwa sababu hizi jahazi ni kwa ajili ya mizigo, wanakuwa wana shida kidogo, wanatoa maswali mengi, wanasema kwamba kwa nini mzigo wangu mimi unasafiri humu, mimi nisafiri na usafiri mwingine? Ni kitu ambacho hakiwezekani, unaona bwana. Lakini sasa ukiangalia zinapotokea changamoto kama zile baharini, jahazi kwa mfano imezama, na kuna kukutana na changamoto kubwa sana, kwa sababu lazima umfanye umpe msaada yule, wakati kule mimi mwenyewe nahitaji kwamba kujisaidia, unaona bwana. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba Wao kubwa wanalodai wao hawaamini kwamba labda mzigo wao utafika salama ama vipi, bwana. Ndio kitu kikubwa ambacho wao wanakazania kwamba lazima wasafiri na majahazi. Wakati sheria hapa inasema kwamba sisi watu wa majahazi haturuhusiwi kusafiri na abiria, hata kama ni mfanya biashara, lakini unatakiwa kwamba wewe huruhusiwi kusafiri na jahazi, kuepusha hizi changamoto ambazo kama hizi ambazo zinatokea. Na tumeona kwamba kwa mfano jahazi ambayo imezama jana, unakuta kuna wafanya biashara ambao wamepoteza maisha, bwana. Lakini kama utapata maelezo kupitia waliosafiri na jahazi, utaona kwamba ni uzembe karibu wa kusema kwamba ni wa makusudi, bwana, kwa sababu mfanya biashara jahazi imeanguka, yeye hajui kwamba atajisaidia vipi. Ukipa msaada hatua moja, hatua ya pili kwamba yeye ameachia. Hizi ni changamoto ambazo hata sisi wenyewe tunaziepuka, lakini wafanya biashara kwamba hawako tayari kwa hilo. Kwa hiyo tunachokiomba sisi kubwa kwamba hizo aidha uongozi au kwamba serikali yenyewe kwamba itoe elimu juu ya wafanyabiashara ili kuepuka hizi changamoto ambazo sio za lazima.
Na tuna kitengo hapa, tukiwaambia bwana tusipakie shehena, labda kama mimi unaona nimejitolea kuja mwenyewe jahazini. Kwa hiyo naambia nahodha bwana usipakie mpaka hapa hapa basi. Lakini sasa wao manahodha hata mwingine tamaa ya kwamba nitapata hela nitanihilia. Kisa kumbe sisi tuna taratibu wetu tukafundishwa na wazee wetu. Hapa basi kipindi cha upepo napakia hivi, kipindi cha shuaro napakia hivi, kipindi cha matale, kwa sababu sasa upepo mweusi wa mawingu huo ni hatari kwetu sisi. Sasa hivi vyombo hivi sasa manahodha watoto wadogo utakutia mimi huyo alokufa mmoja mwanangu mtoto wa dada, namwambia bwana bahari sasa bado ndogo usichezee bahari. Lakini sasa mtu time nyingine unamwambia hakuwa anakucheka sasa, wewe mzee shota na kati shuka jahazini mnatufanyia kero. Kwa hiyo sasa hivi manahodha kwanza tuwatizame hizo leseni zao zinaruhusu. Je, nahodha leseni anayo? Nahodha wake nani? Kwa sababu mimi utakutia hapa baba yangu mimi nahodha, mimi mwenyewe nahodha, halafu mimi namiliki wa chombo, halafu na nimemchukua mtu ambaye ana akili kule kanizidi mimi. Siku ya ajali tulipapigia simu, bwana mjomba, wingu upenda Kipumbwi. Lakini sasa simu hazipatikani hata kwenye kidogo. Nahodha Hasani ambaye alikuwa pamoja naye akakubali kwenda Kipumbwi, ikawa usalama watu tunatafuta watu wa Jarife Wanungwi ndio waliotusaidia kuwaokoa. Uende Kipumbwi hakubaya mwenzake kenda Kipumbwi, yeye mbona hakwenda? Nahodha sana anajia mimi mbele msikitini, ananiambia baba msema vipi? Kaambia wingu kubwa, mwenye boti ile pale keshakuwa keshaona upepo kaingia hapa saa 11 akatoka wapi? Chumbe. Kwa hiyo sasa hivi upepo hauruhusu mse wao, simu amezitia kwenye kidole, anasema tunatoboa. Ndio tatizo la hapa bwana, manahodha wachanga hawajui hii bahari kwamba hili leo wingu lishafunga nirudi wapi? Hana. Mimi nitaangalia juu, nitaangalia mlima huu hapa kwamba nyota hata moja haioni, ambayo sitoki. Hapa ndipo kavu hapa, nitaangalia nyota hapo, wingu hilo hapo, na kwa wingu lilivyofunga hapa sitoki. Lakini sasa wengine hawajui nyota ziko, na kwa sababu zile safu ya nyota ni kuwa kupa weupe, au time nyingine kama upepo wa kaskazi kiangazi zinakuwa zinawaka sana zile nyota, unajua hapo leo upepo huko.
Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa ni miongoni mwa wastaafu waliohudhuria misa takatifu ya kumbukizi ya miaka 5 ya kifo cha hayati Daktari John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 iliyofanyika Chato mkoani Geita, ambapo katika salamu zake amesema hayati Daktari Magufuli alikuwa mzalendo wa kweli kwa taifa. Aidha, Majaliwa amesema hayati Daktari Magufuli alikuwa mstari wa mbele katika kupambana na swala la rushwa, wezi, wazembe na wabadhilifu wa mali za umma, na kwamba kutokana na sababu hizo Daktari hayati Magufuli kumbukumbu zake hazitafutika kwenye mioyo ya Watanzania.
Leo tunakutana hapa maalum kwa ajili ya kumkumbuka aliyekuwa kiongozi wa taifa hili, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, baba wa taifa, alipokuwa anahutubia taifa kwenye kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Edward Moringe Sokoine mwaka 1984, alisema tutamkumbuka marehemu Sokoine si tu kwa sababu alikuwa mchapakazi, kwa sababu wako watu wengine wanachapa kazi. Tutamkumbuka hayati Moringe Sokoine si tu kwa sababu ya akili yake, kwa sababu watu wengi wana akili zao, lakini tutamkumbuka Moringe hayati Edward Sokoine kwa sababu alikuwa mzalendo. Wakati wale walikuwa wachapakazi na akili nyingi hawakuwa wazalendo. Na tutamkumbuka Edward Moringe Sokoine kwa sababu alikuwa na busara, hekima, Katika kutekeleza wajibu wake. Wakati wengine waliokuwa wanaongeza kuchapa kazi hawakutumia busara na hekima katika kufanya kazi zao. Naomba kunukuu. Leo hii tuko hapa kwenye kumbukizi hii, hatuwezi kujitenga na sifa hizi kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa mchapakazi, alikuwa na akili za ndani ya darasa, lakini pia hata nje katika kutekeleza majukumu yake. Alikuwa ni kiongozi mzalendo. Uzalendo unajengwa na uwajibikaji, uaminifu, uadilifu, lakini pia kupenda maendeleo na matokeo ya kazi hizo. Huu ndio uzalendo. Hayati yeye alikuwa ni mtu mkweli, lakini pia alikuwa hana mzaha katika mambo yake na ni mkali. Alikemea maovu, wezi wala rushwa, wabadhirifu wa mali za umma, na yule ambaye hakufuata misingi hii aliachana naye. Huu ndio ulikuwa utaratibu wake. Leo pia tunamkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sisi ambao tulikuwa karibu naye tuliweza kushuhudia na kunufaika na busara zake na hekima zake katika kuongoza taifa hili, na hasa kutambua rasilimali za nchi na wananchi wenyewe na wanyonge wakiwepo. Marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mwalimu pia. Sisi ambao tumekaa jirani na yeye kwa kipindi kirefu toka anaanza jukumu lake mpaka anatangulia mbele za haki, tulijifunza mengi. Tulikuwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa akiwa makamu wa rais, lakini ilikuwepo pia na mie pia Mheshimiwa Dr. Mwinyi amefanya naye kazi, rais wa Zanzibar. Tulijifunza mengi kutoka kwake katika kipindi chake, na hii ndio imepelekea mpaka alipotangulia mbele za haki na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, kutokana na elimu aliyoipata na kutambua malengo aliyokuwa ameyaweka, imemsaidia na imemwezesha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutekeleza miradi yote ya kimkakati iliyoachwa na marehemu. Baba Askofu alipokuja hapa ameeleza vizuri ile miradi ambayo iliachwa na ile yote tunaendelea kuitumia sasa ni kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameitekeleza na anaendelea kutekeleza. Hii ni manufaa ya ualimu ambao ametuachia hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leo tukiwa hapa tunatambua kwamba Watanzania, Wanageita, Wanachato, tunajiona kabisa kwamba tumempoteza. Hatunaye. Nataka niwaambie tunaye, yupo kwenye mioyo yetu. Tuendelee kumuenzi kwa mazuri yote aliyoyatenda, iwe ndio heshima yake, na kila mmoja kwa dhehebu lake tuendelee kumuombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mahali pema peponi. Amina. Mama yetu Mheshimiwa, mama yetu Mama Janet Magufuli, watoto, ndugu na jamaa, tunaendelea kuhakikisha kwamba tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Na baada ya maneno haya, nawashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira na imeipongeza serikali kwa utekelezaji wa mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe uliopo wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro wenye thamani ya shilingi bilioni 406, ikieleza kuwa ni hatua muhimu katika kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi. Pongezi hizo zimetolewa baada ya kamati hiyo kukagua maendeleo ya mradi huo na kuridhishwa na hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wake.
Na Mheshimiwa Rais, huu mradi kwa msemo wa Mheshimiwa Waziri wa Maji, huu mfupa Uliokuwa umewashinda wengi, Mheshimiwa Rais alibadilisha kuwa biskuti kwa msemo wa Mheshimiwa Aweso, na mradi huu ukawezekana kwa sababu ulikuwa na mambo mengi sana. Lakini huu mradi unaingia kwenye miradi tano bora yenye gharama kubwa na uhitaji wake unaogusa wananchi ambao walikuwa na changamoto kubwa. Nakumbuka kama ambavyo nimesema kule kwamba kuna sehemu watu walikuwa wanapata maji ndoo moja ya lita 20 kwa shilingi 1000, maeneo mengine shilingi 500. Hii ilikuwa inawanyima Watanzania ile haki ya kupata maji safi. Mradi ambao umesimama kwenye bilioni 406, ambapo kwa projection ya mpaka 2038 wakazi wapatao 456,000 wataenda kuguswa na mradi huu. Huu ni uwekezaji ambao katika historia ya Tanzania umejengwa na kujengewa mazingira ya Watanzania kuamini kwamba kumbe kunywa maji safi na salama inawezekana. Na hiyo limeanza kuwezekana chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi ya shukrani Mheshimiwa Rais. Lakini haya yote yanatokana pia na mapinduzi ya kimfumo na mapinduzi ya kimuundo, kwa sababu mfumo na muundo usiposapoti na usimamizi bora wa fedha na rasilimali ambazo anatoa Mheshimiwa Rais haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha mifumo mingi, tumeanzisha usimamizi mkubwa, lakini tumeboresha maslahi, tumeboresha namna ambavyo watendaji watafanya. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, Wizara ya Maji kwa msemo wake ambavyo ilikuwa kutoka kwenye kero, kwenye lawama, kujisikia kwamba wako kijiweni, sasa hii ni wizara ambayo imeleta matumaini, ni wizara ambayo imekuwa sehemu kubwa ya kuchochea uchumi wa nchi yetu, lakini imekuwa sehemu ya kuwapa watoto wetu fursa ya kurudi mashuleni, kwa sababu maji yasipokuwepo nyumbani mtoto hawezi kwenda shuleni.
Mimi napenda kusema kwamba hakika huu mradi unalenga kuboresha ustawi wa jamii, lakini pia kuchochea shughuli za kiuchumi katika wilaya hizi mbili, ikiwezekana kama tutaenda mpaka Korogwe, basi hilo litakuwa jambo jema. Na tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutenga hela kubwa kiasi hicho kwa ajili ya mradi huu. Hiyo ni ishara kubwa kwamba ana nia ya thabiti kabisa kuhakikisha kwamba mtua ndoo mama kichwani.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi wa kongamano la kimataifa la Kiswahili litakofanyika Paris, Ufaransa kuanzia Julai 4 hadi 7, 2026. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa Machi 16 jijini Dodoma.
Kongamano la pili la Kiswahili la kimataifa lilipangwa kufanyika katika makao makuu ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yani UNESCO, tarehe 27 hadi 30 ya mwezi Aprili mwaka 2026 jijini Paris, Ufaransa. Kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo maoni yaliyotolewa na wadau ya kufanya kongamano hilo sambamba na maadhimisho ya Siku ya Lugha ya Kiswahili Duniani na hali ya kiusalama iliyosababisha changamoto za usafiri wa anga kufuatia mzozo wa eneo la Mashariki ya Kati, nachukua nafasi hii kutangaza kuwa kongamano la Kiswahili la kimataifa ambalo awali lilipangwa kufanyika tarehe 27 hadi tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka 2026 sasa limesogezwa mbele na litafanyika tarehe 4 hadi tarehe 7 ya mwezi Julai mwaka 2026 katika makao makuu ya shirika la UNESCO jijini Paris, Ufaransa, sambamba na maadhimisho ya Siku ya Lugha ya Kiswahili Duniani ambayo hufanyika kila tarehe 7 ya mwezi Julai. Kongamano hili linatarajiwa kujumuisha washiriki zaidi ya 1000 duniani kote. Ndugu zangu waandishi wa habari, Shughuli zitakazofanyika katika kongamano hilo ni pamoja na maonesho ya kazi za mikono za sanaa na utamaduni, uwasilishaji wa makala, utiaji saini wa hati za makubaliano ya ushirikiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ufaransa katika sekta za elimu na utalii, utendi wa muziki na ngoma za Kitanzania, maonesho ya utalii na vyakula vya asili vya Kitanzania, majadiliano ya fursa za kibiashara, utoaji wa tuzo kwa shirika la UNESCO na watu binafsi wenye mchango mkubwa katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili kimataifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika kongamano hilo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, nachukua nafasi hii kuwaomba radhi wote waliokuwa wamekamilisha maandalizi yao ya safari hii na ushiriki wao, yaani kwa tarehe 27 hadi 30 ya mwezi Aprili mwaka 2026, kwa usumbufu watakaoupata, na nawaomba turekebishe tiketi zetu na maandalizi yetu mengine ili tushiriki ipasavyo na bila kukosa tarehe 4 hadi 7 mwezi Julai mwaka 2026. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar imejipanga kuhakikisha tunakuwa na maadhimisho bora ya mwaka huu na yatakayokuwa na matokeo makubwa katika maendeleo ya lugha yetu ya Kiswahili. Naomba kupitia kwenu taarifa hizi za kusogezwa mbele kwa kongamano hili muhimu ziwafikie wananchi wapenzi wa lugha.
Wakazi wa kata ya Karema iliyopo mwambao wa Ziwa Tanganyika mkoani Katavi wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi, kilimo pamoja na biashara wameeleza matumaini yao makubwa kufuatia ujenzi wa meli nne za mizigo zitakazokuwa zikifanya safari zake kati ya bandari ya Karema na nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia pamoja na Burundi. Wakazi hao wamesema kuwa uwekezaji huo mkubwa katika sekta ya usafiri wa maji unatarajiwa kurahisisha usafirishaji wa bidhaa na watu katika ukanda wa Ziwa Tanganyika, ambapo jambo ambalo litachochea ukuaji wa biashara za ndani na kuvutia fursa zaidi za uwekezaji katika eneo hilo.
Tumepata fursa ya bandari na zimefunguliwa meli nne. Hizi meli nne kwa sisi watu wa Karema tunanufaika kwa sababu sisi ni wakulima. Mazao yetu watakuja watu kuja kununua. Mbali na hapo, sisi wenyewe tutapata kazi kwenye meli hizo na kufanya kazi. Kwa hiyo moja hapo ni fursa ambayo tunaweza kuipata Karema. Tunafurahi kupata fursa hiyo. Mbali na fursa hii, palikuwa hakuna bandari. Kwa hiyo hata usafiri mizigo ilikuwa ni kazi sana kusafirisha. Tulikuwa tunatumia maboti, ambapo maboti mkati mwingine anaenda ya mizigo inazama, nani mali zinaharibika za watu. Kwa hiyo kupata meli ni fursa mojawapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata meli.
Kwa hizi meli zilizokuja hapa ni fursa kwa sisi vijana, kutokana na sisi tunajishughulisha na kilimo na uvuvi kwa niaba ya kupakia mizigo. Tunashukuru sana kutokana na meli zimekamilika. Tunachoomba sisi vijana ni changamoto za ajira kwetu zimekuwa ni changamoto za ajira kwetu imekuwa ni changamoto kubwa, hususani kwa sisi vijana tukienda kuomba ajira kwa viongozi inakuwa ni changamoto kubwa, kupatikanaji inakuwa ni wakati mgumu. Na tunashukuru sana kwa meli zilivyoisha hizi, itakuwa sisi vijana tujishughulisha kutokana na ajira, kutokana na kupakia mizigo.
Meli hizi zimetokana na fursa ya serikali kufungua fursa za uwekezaji ambazo zimepelekea wawekezaji waliowekeza hizi meli kuiona na kuitumia, kwa maana nchi ya Tanzania ina amani na inatoa fursa hizo kwa wawekezaji, kwa sababu wanaamini kwamba wakiwekeza hela yao hawezi kupotea. Kwa kuna kila namna ya kuisifu na kuipongeza serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa hii. Sisi kama TPA inatuongezea uwezo wa kufanya kazi, kwa maana kupata mizigo mingi tofauti na tulivyoanza hapo awali.
Mradi ulianza mwezi April mwaka jana, ila leo hii tuko mwezi Machi mwaka 2026, ila tunakaribia kumaliza mradi wetu na tuko kamilifu kwa zaidi ya asilimia 95. Siri ya mafanikio ya kufanya mradi huu ndani ya muda mchache ni utendaji kazi kwanza, ila vile vile ni mazingira tuliyokuta katika eneo husika. Sehemu hii ni tulivu, sehemu hii ni nzuri kwa kufanya kazi, ila vile vile ushirikiano tulioupata kati ya Ya kampuni yetu na serikali, ila vile vile mashirika ambayo yamekuwa yakiungana nasi katika mchakato mzima wa kutengeneza meli hizi nne, ndiyo siri kubwa ya sisi kumaliza mapema.
Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari. Sina la ziada mpaka sasa. Asante sana kutenga muda wako wa thamani kutazama taarifa hizi za habari. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa matangazo hayo, ulikuwa na Mipenda Garton, nikutakia siku iliyokuwa njema na bye kwa sasa.